Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Iran yaapa kulipiza kisasi, maelfu ya raia wake wakiandamana mjini Teheran baada ya kuuawa kwa jenerali wake wa ngazi ya juu Qasem Soleimani. Rais wa Sudani Kusini hawasamehe wafungwa kadhaa waliokuwa wakikabiliwa na mashtaka ya upelelezi. Januari 3 mwaka 2020. Asante kuchagua kutazama Duniani Leo, nusu saa ya habari kutoka Sauti ya Amerika VOA. Natumai hujambo, karibu. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Maelfu ya raia wa Iran wameandamana katika mji mkuu wa Tehran kuonyesha ghadhabu yao baada ya kuuliwa kwa jenerali maalum wa ngazi ya juu Qasem Soleimani katika shambulizi lililotekelezwa na Marekani. Waandamanaji wamebeba picha za Soleimani, kuinua mikono yao juu na kupaza sauti za kushtumu mauaji yake, wakionekana wenye huzuni mkubwa na baadhi kutiririka machozi. Iran imeapa kulipiza kisasi baada ya shambulizi la angani lililofanywa na wanajeshi wa Marekani na kumuua jenerali wa ngazi ya juu wa Iran mwenye ushawishi mkubwa katika shughuli za kijeshi za Iran katika Mashariki ya Kati, Qasem Soleimani. Alikuwa jenerali mwenye nguvu nyingi kabisa nchini Iran, akishikilia nafasi ya pili baada ya kiongozi mkuu Ayatollah Ali Khamenei. Shambulizi la kuamkia leo lililoamrishwa na Rais Donald Trump linaongeza mvutano na kuwepo vita baridi katika Mashariki ya Kati baina ya Iran na Marekani pamoja na washirika wao Israel na Saudi Arabia. Jenerali Soleimani aliuawa pamoja na mshauri wake Abu Mahdi al-Muhandis, ambaye pia ni naibu kamanda wa wanamgambo wa Iraq wanaoungwa mkono na Iran, baada ya msafara wao kulengwa katika shambulizi la angani karibu na uwanja mkuu wa ndege wa Baghdad. Kiongozi wa kidini mwenye msimamo mkali Ahmed Hatami amesema kwamba wanaharakati wa upinzani watalipiza kisasi na marafiki wake Soleimani hawatamruhusu Rais Donald Trump kuwa na amani. Kuuawa kwa Soleimani huenda ukasababisha mgogoro mkubwa kati ya Marekani na Iran na hata kuhatarisha shughuli za kijeshi za Marekani nchini Iraq, Syria na kwingineko. Waziri wa mambo ya nje wa Iran Mohammad Javad ametaja mauaji hayo kuwa kitendo cha ugaidi.
اقدام آمریکا بدون تردید یک اقدام تروریسم دولتی است.
Bila shaka yoyote, kitendo cha Marekani cha kuwa watu waliojitolea maisha yao yote kupigana udhalimu, ukandamizaji, ugaidi na misimamo mikali ni cha kigaidi na ukiukaji mkubwa wa uhuru wa Iran.
نقض حاکمیت عراق، اقدام به قتل افرادی که تمامی زندگی خودشون وقف مبارزه با ظلم، استبداد،
Qasem Soleimani na Abu Mahdi al-Muhandis walikuwa na mchango wa kipekee kwa kukomboa watu wa Iraq na Siria dhidi ya kundi la Islamic State.
ترور و تکفیر کردن.
Huenda hatua ya Marekani inadhihirisha uchungu walionao kutokana na mchango wa shujaa huyu.
ایشون و مرحوم ابو مهدی المهندس.
Wizara ya Ulinzi ya Marekani imesema imemuua Soleimani kwa sababu alikuwa mstari wa mbele kupanga mashambulizi dhidi ya wanadiplomasia wa Marekani na wanajeshi wa Marekani nchini Iraq na kwingineko katika kanda ya nchi hiyo. Pia imeshtumu Soleimani kwa kuidhinisha mashambulizi dhidi ya ubalozi wa Marekani mjini Baghdad mapema wiki hii. Na habari mpya zinasema kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei amemteua aliyekuwa naibu wa Jenerali Soleimani kuchukua nafasi hiyo ya juu. Uteuzi wa Meja Jenerali Ismail Gani umetangazwa mapema leo katika televisheni ya taifa. Rais wa Sudan Kusini Salva Kiir amemsamehe mtaalamu wa masuala ya uchumi aliyekuwa akizuiliwa gerezani kwa makosa ya kufanya ujasusi dhidi ya serikali yake. Peter Biar Ajak anayesomea uchumi katika chuo kikuu cha Harvard ni miongoni mwa wafungwa 30 waliosamehewa na Rais Kiir jana Januari mosi. Kukamatwa kwa Biar mnamo Julai mwaka 2018 kulisababisha ukosoaji mkubwa kutoka kwa jumuiya ya kimataifa. Alizuiliwa kwa muda wa miezi 8 katika idara ya usalama wa kitaifa iliyo chini ya ulinzi mkali bila mawasiliano yoyote na mtu kutoka nje. Baadaye alifunguliwa mashtaka pamoja na wenzake 6 kuhusiana na vurugu zilizotokea katika jumba la Blue House Oktoba mwaka 2018 ambapo wafungwa waliripotiwa kuwashinda nguvu walinzi kwa muda kabla ya kujisalimisha. Biar ambaye amefanya kazi na Benki ya Dunia pamoja na wenzake alioshtakiwa nao walikana mashtaka kadhaa kuhusiana na vurugu hizo ikiwemo kumiliki bunduki. Mashtaka ya ugaidi dhidi ya Biar yalifutiliwa mbali baadaye.
Wakati huo huo, ndege ya kijeshi imeanguka muda mfupi baada ya kupaa magharibi mwa Darfur nchini Sudan na kuua abiria wake 18. Kulingana na jeshi la Sudan, Antonov 12 imeanguka dakika 5 baada ya kupaa kutoka uwanja wa ndege wa El Geneina na kuua wafanyakazi wake 7, majaji watatu na raia wengine 8 wakiwemo watoto 4. Maafisa wanachunguza kilichosababisha ajali hiyo. Safari za ndege zimesitishwa leo Ijumaa katika uwanja pekee wa ndege unaofanya kazi nchini Libya katika mji mkuu wa Tripoli baada ya shambulizi la roketi karibu na uwanja huo. Uwanja wa ndege wa Mitiga umefungwa siku moja baada ya bunge la Uturuki kuidhinisha hatua ya nchi hiyo kutuma wanajeshi wake nchini Libya kwa ajili ya kulinda amani na kuongeza wasiwasi ya kutokea mapigano zaidi katika nchi hiyo ya Afrika Magharibi. Wapiganaji wanaoongozwa na kamanda wa kijeshi Khalifa Haftar mashariki mwa Libya wamekuwa wakishambulia wanajeshi wa serikali inayoungwa mkono kimataifa tangu mwezi Aprili wakitaka kutwaa mji wa Tripoli. Mashambulizi hata hivyo yamepungua nje ya mji mkuu, lakini jumuiya ya kimataifa imeanza kujihusisha zaidi katika mgogoro huo. Uwanja wa ndege wa Mitiga umekuwa ukifungwa na kufunguliwa mara kadhaa katika miaka ya hivi karibuni kutokana na tishio la kiusalama kufuatia mashambulizi ya mabomu ya angani. Ulifunguliwa Desemba 12 baada ya kufungwa kwa karibu miezi 3.5. Ndege zote zinazotumia uwanja huo zimeelekezwa katika uwanja wa Misrata, kilomita 200 mashariki mwa Tripoli.
Idara ya dharura ya Indonesia imetahadharisha kuhusu vifo zaidi baada ya mvua kubwa zilizokumba eneo la mji mkuu Jakarta na kusababisha mafuriko na maporomoko ya matope yaliyoua watu wasiopungua 29 na kuacha sehemu kubwa ya mji huo ikiwa ndani ya maji. Maelfu kwa maelfu ya watu wako katika makazi ya muda katika mji huo wenye wakazi milioni 30, huku nyumba nyingi zikiwa zimeharibiwa na mafuriko yaliyofuatia mvua za mkesha wa mwaka mpya. Picha na video zinaonyesha nyumba na magari yakiwa ndani ya maji, huku watu wengine wakitumia mitumbwi midogo kwenda hapa na pale. Kisanduku cheusi cha helikopta ya jeshi la Taiwan iliyoanguka na kumuua mkuu wa majeshi wa nchi hiyo kimepatikana, Wizara ya Ulinzi ya Taiwan imesema. Nchi hiyo ya kisiwa inaomboleza baada ya helikopta aina ya Black Hawk iliyokuwa imembeba Jenerali Shen Yiming na maafisa wengine 7 kuangukia katika maeneo ya milima karibu na mji mkuu Taipei siku ya Alhamisi, siku chache tu kabla ya uchaguzi mkuu. Jenerali huyo na maafisa wake walikuwa katika ziara ya wanajeshi kaskazini mashariki mwa nchi hiyo. Wachunguzi wamepata kisanduku cheusi chenye maelezo ya safari hiyo na kitachunguzwa kujua chanzo cha ajali hiyo. Zaidi ya watu 1,000 wa jamii ya wafanyao mapenzi ya jinsia moja LGBTQ, wanaharakati na watu wanaowaunga mkono wameandamana katika mji mkuu wa India, New Delhi leo kupinga sheria kadhaa zilizoundwa na serikali. Waandamanaji walibeba mabango na kutoa matamshi ya kuishutumu serikali ya Waziri Mkuu Narendra Modi kwa kutunga sera zenye lengo la kulazimisha watu kudhihirisha uraia wao na kuwaweka katika hatari watu kutoka jamii ndogo ndogo. Vyama vikuu vya upinzani vya India vikiongozwa na chama cha Congress vinasema serikali ya Modi inajaribu kuimarisha nguvu zake miongoni mwa Wahindu ambao ni karibu asilimia 80 ya idadi yote ya watu wa India bilioni 1.3. Sheria mpya ya uraia imesababisha maandamano ya maelfu ya watu katika mitaa ya miji mingi tangu bunge liidhinishe sheria hiyo Disemba 11. Watu wasiopungua 23 wamekufa katika ghasia hizo. Waandamanaji wamefunga barabara kadhaa Lebanon wakidai kuundwa kwa serikali yenye mawaziri wasioegemea upande wowote. Ghasia zilizuka wakati wanajeshi wanajaribu kuwaondoa waandamanaji kwa nguvu kutoka kwenye barabara moja kuu katika mji wa Beirut. Waandamanaji wanasema waziri mkuu mteule Hassan Diab hajaweza kujibu madai yao. Diab aliteuliwa Disemba 19 na anaungwa mkono na kundi la Hezbollah na washirika wake. Hata hivyo, ameshindwa kupata uungwaji mkono wa makundi makuu ya Waislamu wa Sunni. Hali hiyo imemfanya Diab kushindwa kuunda serikali mpaka sasa.
Serikali ya Waziri Mkuu Saad Hariri ilijiuzulu Oktoba 29 baada ya wiki mbili za maandamano ya nchi nzima.
Habari nyingine za dunia zimesomwa na Mwamoyo Hamza kutoka chumba chetu cha habari. Unatazama Duniani Leo, matangazo ya idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, tukitangaza kutoka Washington DC. Meli za kijeshi zimeokoa mamia ya watu kutoka fukwe za bahari nchini Australia, huku maelfu wakiwa wakitakiwa kuondoka makwao kabla ya moto mkubwa unaoendelea kuteketeza misitu kuongeza kasi zaidi kutokana na kiwango cha juu cha joto na upepo unaovuma kwa kasi. Zaidi ya matukio ya moto 200 inateketeza misitu nchini Australia, maafisa wakitangaza hali ya hatari zaidi kutokea Jumamosi, huku shughuli kubwa ya uokoaji katika historia ya Australia ikiendelea. Maelfu ya watu wanaoishi sehemu za pwani zenye hatari ya kuteketezwa kwa moto huo wametoroka makwao. Milolongo mirefu ya watu na magari imeshuhudiwa barabarani, huku maafisa wa kuzima moto wakiwasindikiza watu wanaokimbia moto huo unaotishia kufunga barabara. Waziri Mkuu wa Victoria Daniel Andrews alitangaza hali ya hatari katika sehemu kadhaa za kusini mwa jimbo hilo lenye zaidi ya watu 140,000, miongoni mwao wakiwemo watalii, na kutoa fursa kwa serikali kuamrisha watu kuhama makwao kwa lazima. Shirika la ndege za kibinafsi la Uturuki limesema aliyekuwa mkurugenzi wa kampuni ya kutengeneza magari ya Nissan Carlos Ghosn alitumia ndege yake kinyume cha sheria kutoroka Japan. Mfanyakazi wa shirika hilo akiripotiwa kutumia stakabadhi bandia za kukodisha ndege hiyo ili kutodhihirisha jina lake kwenye stakabadhi hizo. Shirika la MNG limesema limewasilisha malalamiko ya kutokea tendo la kihalifu kuhusiana na tukio hilo siku moja baada ya maafisa wa polisi wa Uturuki kuwazuilia watu 7 wakiwemo marubani 4 kama sehemu ya uchunguzi kuhusiana na jinsi Ghosn alipitia Istanbul kuelekea Lebanon. Watu hao waliokamatwa wamefikishwa mahakamani mjini Istanbul, Uturuki na kufunguliwa mashtaka ya kumtorosha Ghosn. Ghosn anatafutwa na mamlaka nchini Japan ambayo inataka akamatwe na polisi wa kimataifa wa Interpol na kurudishwa Japan baada ya kutangaza Jumanne kwamba walikimbilia Lebanon akitoroka kile alikitaja kama ukosefu wa mfumo wa haki nchini Japan anapokabiliwa na mashtaka ya uhalifu wa kifedha. Lebanon imepokea ombi la Japan kutaka maafisa wa polisi wa kimataifa kumkamata Ghosn na kumrejesha Japan. Haijabainika jinsi Ghosn alitoroka nyumbani kwake mjini Tokyo hadi Beirut alipokuwa na nyumba nyingine kabla ya kutoroka licha ya kuwa chini ya ulinzi mkali wa usalama. Kamera za usalama zilizowekwa kwenye nyumba yake mjini Tokyo zinaonyesha kwamba Ghosn aliondoka Jumapili adhuhuri, lakini hakurejea. Alifika Istanbul mapema Jumatatu. Naam, nakamilisha dakika 15 za kwanza za Duniani Leo, matangazo ya Sauti Amerika VOA, ambazo vile vile tumekuwa na habari nyingi kemkem kuhusiana na mgogoro kati ya Marekani na Iran na masuala mengine. Vile vile katika sehemu ya pili, msikilizaji, tutakuletea habari kemkem zikiwemo spoti, na muona Idi Ligongo anajitayarisha kwa mandhari hayo kuweza kutuarifu yaliyo viwanjani, pamoja na habari kuhusiana na maswala ya wanaojitolea kuelimisha wengine kuhusiana na maswala ya afya yao. Narejea baada ya muda wa dakika moja hivi, muda mfupi tu kupisha matangazo. Hii ni Sauti ya Amerika, matangazo ya idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika kutoka Washington DC.
Unatazama Duniani Leo kutoka Sauti Amerika. Hii ni sehemu ya pili. Naitwa Kenneth Bwire. Mwanamume mmoja nchini Kenya amejitwika jukumu la kufanya yasiyo ya kawaida katika kueneza elimu ya kujikinga dhidi ya magonjwa ya kuambukizana hasa kupitia ngono kama ukimwi. Condom King, King of Condoms au mfalme wa kondomu anavyofahamika, anatembelea mtaa baada ya mtaa katika jiji la Nairobi akieneza ujumbe wa umuhimu wa jinsi ya kutumia mpira wa kondomu pamoja na kutoa mipira hiyo kwa watu, anavyosimulia Patrick Nduwimana.
Linapokuja suala la kuwafundisha watu kuhusu hatari za kufanya ngono bila kujikinga na HIV, Stanley Ngara anaamini katika kuchukua ujumbe wake moja kwa moja kwa watu ambao wanataka kusikia mengi. Kondom zinatokea LVCT, shirika lisilo la kiserikali nchini Kenya ambalo linaongoza katika utafiti na utetezi wa HIV. Ngara anafanya kazi na shirika hilo la hisani, lakini anafahamu kuwa huwezi kukaa kliniki na ukatarajia utabadili mawazo na tabia za watu linapokuja swala la ngono ambalo ni mwiko kulizungumzia waziwazi.
There's an increase of HIV infection among young people, and there are so many reasons, there are so many trends that are coming up, and one of the things that we feel is very important is to give them an additional option.
Kuna ongezeko la maambukizi ya HIV miongoni mwa vijana na kuna sababu nyingi. Kuna mienendo mingi ambayo inajitokeza na moja ya mambo ni kwamba tunahisi ni muhimu sana kuwapatia njia mbadala za ziada, kondomu ikiwa ni njia ya kwanza mbadala, na halafu kuelimisha kuhusu dawa za kujizuia ili kusaidia vijana.
Condom that we feel is very important is to give them an additional option. Condom being one of the first options, and then adding PrEP to support the young.
Kwa mujibu wa utafiti ambao ulifanywa mwaka 2018 na shirika la hisani la HIV na ukimwi AVET, umesema watu milioni 1.6 nchini Kenya wanaishi na virusi. Zaidi ya nusu ya maambukizi mapya ni miongoni mwa vijana walio kati ya umri wa miaka 15 na 24. Mbali ya matumizi ya kondom, Ngara anafundisha mbinu nyingine ambazo zinaweza kuzuia kusambaa kwa HIV na ukimwi.
Mama ndio anaingiza, anaingiza, anaingiza. Tuko pamoja? The informal sector community are at high risk of HIV because of the nature of their work.
Sekta isiyo rasmi kwenye jamii ndiyo iko katika hatari kubwa ya kupata HIV kwa sababu hali ya kazi yao, kipato chao cha chini, na wao ni rahisi kulengwa na makahaba kwa sababu wao ni rahisi sana katika mahusiano.
They have low income, and they are easy to be targeted by sex workers because they have a very easy relationship. They are the people who take low alcohol, and sometimes alcohol and decision making is.
Wao ni watu ambao wanakunywa sana pombe na mara nyingine pombe na maamuzi yanakuwa ni changamoto na hivyo kujikuta katika hatari.
Kwa mujibu wa ripoti ya Kenya AIDS, kuna kiasi cha maambukizi mapya 100,000 ya HIV na ukimwi kila mwaka nchini humo, huku wanawake wakiwa ndio waathirika wakubwa kuliko wanaume. Mwanafunzi Maimuna Wairimu anaamini kuwa mbinu za kawaida za Ngara huenda zikachukuliwa kwa dhati zaidi.
So trying to tell them to use the rubber, they feel like hapana.
Kwa hiyo tunajaribu kuwaambia watumie mipira, wanahisi hapana, si vizuri kama kwenda bila ya mipira. Kwa hiyo nahisi ni vizuri wafahamu umuhimu wa kutumia kondom na wataukubali ukweli kwamba tuko pamoja hapa kuwasaidia wao, kwamba mipira sio tu kwa starehe, ni kuwalinda wao pia.
Huku baadhi wakihisi ujumbe hatimaye unapokelewa vizuri.
Sababu gani nimechukua hizi ni kujiprotect, yani kulinda mwili yangu. Hii maisha usipojichunga unaweza enda inaitwa aje bangati.
Ngara anakiri ni changamoto kuzungumza kwa uwazi kabisa kuhusu ngono. Anatafuta ukweli kuhusu hatari za HIV ili kuweza kuelewa maradhi yenyewe na lililo muhimu kuweza kuelezea watu kwa hali ambayo itaendana na utamaduni. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Valia kama kamanda kweli kweli, vita vikali. Idadi kubwa ya vijana nchini Yemen wanakabiliana na matatizo ya kiakili kutokana na vita vinavyoendelea nchini humo. Kamati ya Kimataifa ya Msalaba Mwekundu inasema vita vya muda mrefu nchini humo, uchumi mbaya, ukosefu wa chakula na huduma mbovu katika idara za serikali vinaendelea kusababisha matatizo ya kiakili na kimwili kwa jumla ya raia wa Yemen. Harrison Kamau anasoma ripoti ya Mariama Diallo.
Fadhal Al-Gatani mwenye umri wa miaka 15 ni miongoni mwa vijana wengi wa Yemen wanaosumbuliwa na afya ya kiakili. Amekuwa akiishi na watoto wengine karibu 500 katika sehemu ya kuwalea watoto mayatima mjini Sanaa tangu alipotenganishwa na wazazi wake.
صف رابع أنا في نص السنة
Nilifanya vibaya katika mtihani wa katikati ya mwaka kidato cha 4. Nilipata 0 katika masomo yote kwa sababu sikuwa na furaha baada ya kutenganishwa na wazazi wangu, nisingeweza kusoma. Mwalimu alipokuwa anafunza nilikuwa nikitoka darasani baada ya kukumbwa na mawazo kuhusu baadhi ya hali niliyopitia, nilikuwa nalia sana.
Kuishi sehemu za vitongoji mjini Ibb nchini Yemen ambapo hakuna fursa za kutosha za kupata elimu, Katani walilazimika kuondoka nyumbani kwake na kusafiri hadi mji mkuu Sanaa ili apate elimu nzuri.
Nilipokuwa nasafiri Misri na Tunisia, nilikuwa naona watoto wakicheza katika mazingira salama, walikuwa wamevalia vizuri. Hakukuwa na matukio ya kulipuliwa mabomu, mazingira ya elimu yalikuwa salama.
Maelfu ya raia wa Yemen wameuawa na mamilioni kukosa chakula, huku huduma za umma zikiharibika vibaya kutokana na vita vya miaka 5 nchini humo. Hali hii, kulingana na kamati ya kimataifa ya Msalaba Mwekundu, inaonekana kuathiri afya ya kiakili na mwili mzima kwa ujumla ya idadi kubwa ya raia wa Yemen. Katika mji wa Aden, milio ya risasi husikika kila siku na kuathiri maisha ya Muataz Mosley. Hata gita yake haiwezi kumliwaza. Wakati mmoja alikumbwa na msongo wa mawazo.
Milio ya risasi na mabomu zinafanya vigumu sana kusahau. Hii ni mojawapo ya vitu vilivyotuogopesha sana na kuathiri akili zetu.
Hali ya kuwepo uoga inasisitizwa na Harun Mohamed.
Milio ya risasi ilinifanya nikakata tamaa na kukumbwa na msongo wa mawazo. Ilitufanya tukakosa furaha. Sitaki kuzungumza wala kutangamana na watu. Kila mara nakumbwa na uoga wa kutokea vita.
Katika ripoti ya mwaka wa 2019, Shirika la Afya Duniani lilisema kwamba mtu mmoja kati ya watano wanaoishi katika maeneo yenye vita wanakumbana na msongo wa mawazo, wasiwasi na kiwewe, hali ya watu wengi ikiwa mbaya hata zaidi. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.
Naam, karibu katika michezo leo Ijumaa, ambapo moja kwa moja tunaanzia nchini Ghana ambapo shirikisho la soka nchini humo limewafuta kazi makocha na benchi zima la ufundi la timu zote za taifa za wanaume na wanawake. Kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters, shirikisho hilo halijatoa sababu ya hatua hiyo, lakini rais wake Kurt Okraku ambaye alichaguliwa mwezi uliopita aliahidi kujenga shirikisho jipya kufuatia shutuma za rushwa na ufisadi katika makala ya televisheni iliyotengenezwa na mwandishi wa habari za uchunguzi. Hatua hiyo inamaliza zama za kocha Kwesi Appiah katika timu ya taifa ambaye alichaguliwa kwa mara ya pili mwaka 2017 baada ya kumaliza kipindi chake cha awali cha mwaka 2012 mpaka 2014. Chini ya kocha huyo, Ghana ilishindwa kufuzu kombe la dunia la mwaka 2018 baada ya kucheza katika makombe hayo matatu. Ghana vilevile ilitolewa katika hatua ya pili ya kombe la mataifa ya Afrika mwaka jana, ikiwa ni kutolewa mapema zaidi toka mwaka 2006. Ghana iliadhimia kufanya mabadiliko katika shirikisho la soka mwaka 2018 mara baada ya makala ya televisheni kuonyesha maafisa wa shirikisho lake akiwemo rais wakati huo Kwesi Nyantakyi wakijihusisha na vitendo vya rushwa. Tukielekea sasa katika tennis ni kwamba mashindano ya ATP Marekani imeanza vibaya kwa kufungwa na Norway kwa 2-1 katika mchezo wa ufunguzi wa kundi D leo mjini Perth nchini Australia. Taylor Fritz wa Marekani alimfunga Victor Durasovic kwa seti 6-2 6-2 na kuifanya Marekani kuongoza kwa 1-0. Casper Ruud wa Norway alibadilisha mwelekeo kwa kumfunga John Isner na kufanya matokeo yawe 1-1, na baada ya hapo Norway ilitawala na kujipatia ushindi. Katika mchezo mwingine, Moldova ilipoteza kwa Ubelgiji kwa 3-0 tena baada ya kupigiwa wimbo wa taifa usio sahihi. Steve Darcis wa Ubelgiji alianzisha mbio za ushindi kwa kumfunga Alexandra Kosbinov kwa seti 6-4, 7-5 na baadaye David Goffin alisimika ushindi chini ya dakika 90 dhidi ya Ruud Albert. Kabla ya kuanza mchezo iliibuka hali ya sintofahamu baada ya kupigwa wimbo wa taifa la Moldova usio sahihi. Kwa upande wa Canada yenyewe imeanza vyema katika utawala na kutawala mchezo wake dhidi ya Ugiriki na kushinda 3-0 kwenye mashindano hayo hayo ya ATP. Ushindi huo umepatikana baada ya wachezaji Denis Shapovalov na Felix Auger-Aliassime kushinda michezo yao ya moja moja leo hii mjini Brisbane, Australia. Mashindano hayo yanaendelea kwa kukutanisha mataifa mbalimbali ambapo michezo mchanganyiko ya tennis hufanyika.
Habari ya kusikitisha ni kwamba mashabiki wa michezo hapa Marekani na duniani kote kwa ujumla wanaomboleza kifo cha David Stern, kiongozi wa zamani wa ligi ya mpira ya kikapu NBA aliyefariki Jumatano akiwa na umri wa miaka 77. Mwamoyo Hamza anaripoti kamili.
It's been a spectacular journey.
David Stern alikuwa akijishughulisha na mpira wa vikapu kwa karibu miaka 20 kabla hajakuwa kamishna wa nne wa ligi ya NBA Marekani hapo mwaka 1984. Chini ya uongozi wake, Stern aliongeza timu 7 katika ligi ya NBA. Aliwezesha timu kusajili wachezaji wa kimataifa wakiwemo wengi kutoka barani Afrika. Alianzisha ligi ya wanawake WNBA na ligi ndogo ya G kuandaa wachezaji kuingia katika ligi kubwa. Katika uongozi wa David Stern, NBA ilipanuka kucheza mechi 150 za kimataifa na kuonyeshwa kwenye televisheni katika nchi zaidi ya 200 na katika lugha zaidi ya 40. Fainali za NBA na mechi za nyota wa ligi All Star Weekend katikati ya msimu ziligeuka kuwa matukio ya kimataifa.
He built the NBA. I mean, what else can you say?
Aliijenga NBA. Kwa kweli huwezi kusema zaidi ya hapo. Ukweli ulio wazi ni kwamba David Stern hasa ndiye aliijenga NBA ya sasa.
Hadi anaondoka katika uongozi wa NBA mwaka 2014, ligi ambayo ilikuwa inasuasua kabla ya wakati wake ilikuwa imegeuka kuwa sekta ya zaidi ya dola bilioni 5 kwa mwaka na kufanya mpira wa vikapu kuwa mchezo maarufu duniani wa pili kwa mpira wa miguu. Mchezaji LeBron James anamkumbuka David Stern hivi.
I mean, obviously it's bittersweet. The bitter part of it is we lost
Bila shaka ni kitu chenye uchungu na utamu. Uchungu upo katika hali ya kumpoteza mtu aliyekuwa na maono ya mbali katika mchezo huu. Nadhani yeye na Dr. James Naismith alianzisha mchezo huu na maono ya David kufanya mchezo huu uwe wa kimataifa.
David Stern alikuwa na umri wa miaka 77 na alikuwa katika hali mbaya baada ya kuvuja damu katika ubongo mwezi uliopita. Alikuwa kamishna wa NBA kwa miaka 30 hadi alipostaafu mwaka 2014.
Na tukikamilisha michezo, mchezaji nambari 1 wa zamani katika viwango vya tenis kwa wanawake Maria Sharapova anatarajia kurejesha makali yake katika tenis mwaka huu, ambapo anatarajia kuanzisha cheche zake katika mashindano ya Brisbane kabla ya kuelekea katika mashindano makubwa ya Australian Open. Tusubiri kuona Sharapova nini atakachokifanya. Mwisho wa habari za michezo, turejee kwake Kenneth Bwire.
Naam, asante sana Idi Ligongo, asante sana msikilizaji kwa muda wako kutazama. Niruhusu nikutakie usiku mwema, wikendi tulivu. Naitwa Kenneth Bwire.